Asubuhi hii kuna hili basi la toka Tarime kwenda Dar es Salaam. Katika kulikagua chini huko, mkaguzi wa magari ameingia na mimi nimeingia kujiridhisha. Tumekuta stabilizer link imefungwa na kamba pamoja na crankshaft ya oil seal inavuja, na kama mlivyoona hapa katika hizi headlamp taa zake kubwa, kuna moja imevunjika, wamefunga na gundi.
Brake system ya nyuma ile haifanyi kazi. Sasa kwenye basi la abiria brake system ikishakuwa na shida hatuwezi kuruhusu. Huo ni ugonjwa ambao hauwezi kuruhusu gari liendelee na safari. Yaani brake ni ugonjwa ambao ni mkubwa, hauruhusiwi gari kuliruhusu na safari. Kwani
Mamlaka ya Usalama Barabarani Mkoa wa Dodoma imetoa onyo kali kwa wamiliki wa vyombo vya usafiri vinavyokiuka sheria kwa kuingiza magari mabovu barabarani, ikisisitiza kuwa hatua za kisheria zitachukuliwa mara moja kwa wote wanaohusika. Kauli hiyo imetolewa leo jijini Dodoma na Mkuu wa Kikosi cha Usalama Barabarani Mkoa wa Dodoma RTO Yusuf Kamota katika kituo kikuu cha mabasi cha Nane Nane wakati wa operesheni endelevu wa ukaguzi wa magari ya abiria.
Leo tumeamkia hapa stendi, mimi pamoja na wasaidizi wangu, tuko katika zile operesheni zetu za kawaida za kuhakikisha wananchi wanasafiri salama katika mkoa wetu wa Dodoma. Operesheni zetu ni za kudumu na ni endelevu. Kwanza tuna mpango kazi wa masaa 24. Katika stendi hii hapa tuna chumba chetu kile pale cha ukaguzi. Kuna maveko inspector wanakesha hapa. Asubuhi inaamka timu kubwa, na baada ya hapo kuna wengine wanaendelea kuwepo hapa wawili kwa masaa 24 na askari pale. Magari yakipita yanakaguliwa. Vile vile tuna mfumo wa VTS pale. Tunaangalia mwendo kasi wa magari. Kila gari inayoingia humu inakaguliwa. Kama gari ime overspeed tunachukua hatua. Huo mfumo tunao hapa na kule ofisini mkoani pale kwangu tunao. Kwa hiyo kama hapa hawajabaini pale wanabaini. Tunaweza kuchukua hatua mara moja katika magari yanayoingia katika mkoa wetu yaliyokuwa yame overspeed. Tuna highway patrol za mchana na usiku. Ukiingia mpakani kwetu kule wilaya ya Bahi utakuta, ukienda Kongwa utakuta, Mtera utatukuta, Kondoa pamoja na kule Bareko utatukuta. Vile vile tuna Beria. Kwa hiyo katika ukaguzi wa leo, kwanza tuliwakusanya madereva tukaongea nao, tukawakumbusha wajibu wao kuendesha magari kwa kufuata utii wa sheria bila shuruti. Na dereva atakayekiuka kama kwenda mwendo kasi, kuovertake magari mengine bila kuchukua tahadhari na makosa mengine yote ya kibinadamu, tutachukua hatua kali sana. Hatutokuwa na muhali na dereva yote asiyofuata sheria za usalama barabarani. Hatua zetu ni kali, ikiwemo kuwafungia leseni na kuwapeleka mahakamani. Tumetoa elimu kwa madereva, tumeingia kwenye magari, tumetoa elimu kwa abiria. Baada ya elimu, kinachofuata tulikuwa na ukaguzi wa magari. Niko na timu yangu ya Maveco Inspector. Na mimi sijavaa koti la uveko, lakini na mimi naye ni veko, huwa nakagua katika kuongeza nguvu. Lakini katika ukaguzi leo tumekagua jumla ya magari kama 40 hapa. Katika ukaguzi huo tumebaini magari matano ambayo yamekuwa na mapungufu. Mengine yatafungiwa kabisa na mengine yakirekebishwa hayo mapungufu yataendelea na safari. Kwa mfano ile basi la Nasiri kama mliona nyie, tumeingia chini kule kwenye stabilizer link tumekuta imefungwa na kamba. Pamoja na taa sio nzuri na mifumo mingine. Gari sio haliko vizuri kwa ujumla. Kwa hiyo hilo tumelifungia kabisa. Na kuna basi lingine la Shukrani na lenyewe tumelikuta lina changamoto na lenyewe hilo nalo tumelifungia. Kuna basi la Bright Light, hilo nalo limeonekana lina changamoto. Tumewapa nafasi watengeneze, likisha kuwa tayari litafanyiwa reinspection ili liweze kuendelea na safari. Kuna basi lingine la Tembo, na lenyewe tumewapa nafasi wafanye marekebisho. Na kuna basi lingine la Simba Mtoto na lenyewe tumewapa nafasi wafanye marekebisho. Wakishafanya marekebisho tutafanya reinspection. Tukijiridhisha limerudi katika hali ya kawaida tutaliruhusu liendelee na safari. Hicho ndio tumekifanya leo na ni endelevu kila siku. Wito wangu kwa vyombo vibovu vinavyoingia barabarani, kwanza Swala la kutengeneza gari ni swala la tajiri, sio la dereva. Kwa hiyo kama tajiri ataruhusu gari lake au chombo kibovu kiingie barabarani, tukikibaini, tukikikamata, na yeye mmojawapo tunampeleka mahakamani. Pili, tunampeleka dereva, naye amekubali kuendesha gari bovu. Kwa hiyo natoa wito wamiliki wa vyombo watengeneze vyombo vyao na madereva wasikubali kuendesha magari mabovu. Hata kama basi hapa stendi lina changamoto, dereva anaweza akatuuma masikio, sisi tumeapa, tuna kiapo, hatutosema kama ametuuma masikio. Tunachukua hatua, tunalikagua na huo ubovu tunausema, tunaubainisha. Lengo ni kuhakikisha wananchi wetu wanayetoka katika mkoa wa Dodoma wanasafiri kwa usalama.
Jeshi la Polisi Mkoa wa Dodoma limewahakikishia wakazi wa jiji hilo kuwa litaendelea kuhakikisha kila msafiri anasafiri kwa usalama, uangalizi na kufuata sheria bila shuruti. Mtazamaji na mfuatiliaji wa Washindi Media, usisahau kusubscribe, like, comment na share ili uendelee kupata taarifa zetu.